Baba ameshasema mengi, lakini tena kwa haraka. Kuna swala wakati fulani tukiwa kanisani tulikuwa tunaongea swala la kibali. Kuna mtu alifundisha kuhusu kibali na akasema kwamba kuna kibali cha watoto. Yaani kuna kibali mtu anapata kuhusu watoto. Kama ambavyo mtu mwingine akishika biashara na kufanikiwa akifanikiwa, mzee wa kanisa akawa anafundisha kwamba kuna kibali cha watoto. Sasa wakati nimeambiwa nifundishe, nikawa natafakari hii kibali cha watoto inakuwaje. Lakini wakati natafakari haya maneno ndio yalikuja moyoni mwangu. Inasema hivi, watoto hukusikiliza na kujali unayowaambia ni kibali cha kiungu. Unaweza ukawaambia mambo mengi lakini wasikusikilize wala wasifuate. Lakini ukiwa na kile kibali cha kiungu kuhusu watoto, unapoambia watu hutumii nguvu nyingi. Na wakati mwingine unafanya vitu alafu unasema mbona hii sikuwafundisha, alafu unapata feedback kwa walimu, unaenda unaongea alafu unasema mbona hata wamezidi vile ambavyo nafikiria. Sasa hicho ni kibali. Na tukajifunza kwamba kibali hakiji kwa kuomba. Kibali hutengenezwa. Ndio maana mnakumbuka Kaini na Abel. Mungu akamwambia Kaini, je, usipotenda mema hutapata kibali? Kwa hiyo kibali kinafanyiwa kazi. Hakiombi. Sasa aliyefundisha alisema kibali kinafanyika kazi ya kiungu, lakini wakati wa kutafakari ikaingia mstari sasa kwamba kinatengenezwaje, ndio ukapata mstari kwamba je, usipofanya vyema hutapata kibali. Sasa katika malezi ya watoto inakuwaje unafanya vyema mpaka unapata kibali? Hilo tena ni swali lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilikuja moyoni mwangu na Mungu ambacho alinifundisha ni kwamba tunapata kibali kuhusu watoto kutokana na maisha tunayoishi. Unajua kibali ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa mtiririko wa maisha. Na unatengenezaje kibali? Kwamba wewe kama mzazi unapoishi na watu wengine unawachukuliaje? Unawafanyiaje watoto wa watu wengine ambao unakutana nao au uko nao nyumbani au wako kanisani? Unawafanyia nini? Au unawasemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile ambavyo unatamani watoto wengine wafanikiwe, vile ambavyo kama ulikuwa wewe mtoto mwingine alikuja na shida ukawa na uwezo wa kumsaidia ukamfanyia, unatengeneza kibali kwa watoto wako. Nakumbuka hata wakati mwingine ni kwenye michango naweza kutoa, unasema unaenda shule fulani, unasema tunachangisha laboratory, nasema hii napanda kwa ajili ya watoto wangu, natoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kulea watoto ni kibali. Unaposema positive kuhusu watoto wengine, tujihadhari kusema mabaya ya watoto wengine, kwa sababu tunaharibu kibali cha kwetu kuhusu watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini na tunavyosema kuhusu watoto wengine, lakini pia tuwe tunapenda watoto watu wengine wakifanya vizuri. Kwa hiyo kile kibali kinakuja kwetu. Kwa Mungu, kwa hiyo ile inatokea kwa mtu unashangaa ukimwambia mtoto akisoma inakuwa nzuri, akifanya hivi inakuwa nzuri. Ni kile kibali ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi ni kibali ambacho tunatakiwa kutengeneza, lakini pia unapofanyia hata watu wengine ambao sio watoto mambo mema, wale watu sio watakuombea. Wakikuombea wataacha kuombea watoto wako, watakuombea watoto wako. Kwa hiyo pia hivyo vitu vyote, mchanganyiko wa maisha, mwendo wa maisha yako, unatengeneza kibali kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo uwe makini na unayoongea na unayofanya. Unajua ukifanya vizuri vinarudi na ukifanya vibaya vinarudi. Kwa hiyo tuwe makini. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza kibali kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama alivyosema baba, tunatakiwa kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Lakini tunapoomba kwa ajili ya watoto wetu kuna mistari ya kusimamia. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda kusoma ile Zaburi ya 112, nasema hivi, watoto anasema kizazi chenye adili kitabarikiwa na watoto wa wenye haki watakuwa hodari duniani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu mimi watoto wangu lazima wawe hodari. Ni akili. Na kuna Isaya 61 inasema hivi, watoto wako watafanikiwa na wataitwa watoto watatawala mataifa na wataitwa watoto wa yule wataitwa na Bwana kwamba ni watoto waliobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo hiyo ni Isaya 61:9. Kwa hiyo kuna mistari ambayo ya kusimamia wakati tunapoombea. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna ile tunazoea watu wengi kwamba Isaya 54:13 kwamba watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na pia nilikuwa napenda kutumia ile ya Danieli kwamba Danieli alipewa akili njema, akili bora. Alitawala nyakati hizi falme nne. Kila mfalme aliyekuja alikuwa anamkubali.
Kwa sababu ya ule ufahamu aliokuwa amepewa na Mungu na alikuwa gifted. Kwa hiyo hivyo vyote, kwa hiyo mtoto anajengwa katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hayo ni maombi. Na nitaenda haraka kuhusu ulinzi. Wazazi jamani, mimi nilikuwa compassion. Tulikuwa tunaenda kutembelea watoto. Kitu kilichokuwa kinashangaza, kuna siku tulienda kutembelea mtoto wa miaka 4. Dakika 5 10 anatafutwa hajulikani aliko, nilitetemeka. Nikasema mtoto wa miaka 4 anatafutwa, mamake akasema yuko kwa fulani, kama angalia nyumba ile. Hajapatikana, tumesimama. Kama angalia nyumba ile, hajapatikana. Nikasema mtoto wa miaka 4, mtoto lazima kila wakati tujue anafanya nini. Ninakumbuka mtoto wangu wakati nimejifungua mtoto wangu wa mwisho, yule nilikuwa mzazi. Yule mtoto wangu wa pili akawa alikuwa yuko nyumbani. Sasa mbona simsikii? Nauliza tu mbona simsikii? Nilikuwa naona anasaidia kule nje. Mbona simsikii? Na kila mtu anasema yuko hapo, yuko hapo. Nikamwambia jamani nataka kumuona mtoto wangu. Mbona yuko nje? Sasa wakati nimetoka mimi vile mzazi kaamua kutoka. Nikaona geti kama kidogo imefunguliwa. Nikasema atakuwa amechomoka hapo. Kumbe babake ametoka na gari, yeye alimfuata nyuma. Kwa hiyo nikaenda natoka nje nikakutana na mfanyakazi wa nyumba ya pili, nikamwambia umeona mtoto sasa mbona yuko hapo? Kufika tulikuwa tunakaa wakati tuko Moshi. Nakuta ile barabara ya ICM ile ndefu, amekaa ile inayotoka juu na shuka, amekaa pembeni anaangalia magari yalikuwa yanakushuka. Nikamnyakua nikaja naye. Kwa sababu gani? Nilikuwa na tabia nisiposikia mtoto lazima nijue yuko wapi. Kwa hiyo nilijenga tabia hata msichana wangu akasema dada mama dada mama yeye nikienda likizo mbona ananishangaa kwa sababu kila saa anahangaika mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi? Lakini wewe umeniharibu. Kwa hiyo kila wakati hata kama uko chumbani kachungulia wanafanya nini. Usiridhike tu wako wanacheza. Chungulia wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda haraka kidogo. Lakini pia watoto wanahitaji chakula bora kwa ajili ya kujenga akili. Wape maziwa ya kutosha, wape chakula, invest watoto kwenye chakula. Hata kama ni mtumba wa mbao, lakini hakikisha watoto wanakula chakula bora kwa sababu ubongo ukidumaa hawatapokea vizuri. Kwa hiyo hakikisha, nakumbuka wakati profesa ni yuko board member wa SEDA, walienda kutembelea watoto kule na wazungu fulani huko vijijini. Wale watoto walikuwa wiki sana. Yule mzungu akasema nyinyi mtakuwa maskini Tanzania kwa muda mrefu sana. Akauliza, nisema hawa watoto wote hapa wamedumaa, hawawezi kufikiri vizuri. Kwa hiyo chakula sio luxury jamani. Chakula nyumbani ni lazima, mtoto ale protini, ale matunda. Yaani sio luxury. Na protini sio lazima ale nyama, hata maharage, tena maharage ndio anakula mengi. Maana nyama atakula kijarango moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuhakikishe watoto kila wakati wanapata chakula bora. Si ndio? Tusiwakatishe maziwa haraka. Wazazi wengi akishafika miaka 2 ameshachishwa maziwa. Wanywe tu maziwa hata kama ana miaka 7. Mimi wala kwangu sasa ameshazoesha hata kija likizo wanakunywa maziwa. Ameshaanza university bado wanakunywa maziwa. Kwa sababu niliwazoesha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmecheka hiyo? Alafu pia tuwasaidie watoto kujisikia huru na kupendwa nyumbani. Yaani mtoto asiishi kama mkimbizi. Yaani ajisikie akiwa nyumbani kwake, ajisikie kuenjoy. Kuna watu wakawa wananiuliza kwa nini unauliza watoto mtakula nini? Siku huna, nikamwambia siku hawana shida. Kama akisema wanataka wale wa huko ndio kuna viazi. Lakini naambia kule kuna hichi na hichi, mnataka kula nini leo? Yaani unajua, yaani wana enjoy nyumbani kwao. Umenielewa? Wajisikie vizuri kuwepo nyumbani kwao. Na wajisikie salama.